Peperusha, peperusha. Peperusha, peperusha. Peperusha, peperusha. Peperusha, peperusha.
Bwana Yesu asifiwe. Narudia. Jipigie makofi kwa sababu wewe pia ni mtumishi kama Biblia ilivyotuambia neno. Kwa sababu siku ya siku utajikuta na umesimama hapa kuwa mtumishi kama wengine. Mimi imenitokea ni miaka tu 5 iliyopita kusimama mbele za watu hivi kama mtumishi. Lakini kumbe niliposema enendeni ni kwa kila mtu. Unaponishuhudia usiibe, umeshanihubiri. Unaponishuhudia usipigane, umeshanihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nina nafasi ndogo tu ya kujitambulisha. Mimi ni dokta, lakini dokta wa theolojia, sio dokta wa watu. Sio katoka hapo kaniambia kichwa kinauma, tukaenda kwenye masuala ya maabara. Hapana. Maabara yangu tutasoma neno la Mungu. Nimempenda kakangu mmoja, naomba usimame tu. Wewe unayegeuka wewe. Mnamuona eh? Amesema na miaka 78, kasoro miwili afike 80, si ndio? Haya, mimi na miaka mingapi? Muangalie alafu na mimi mniangalie. Kisieni tu. Getsemani. Mimi na miaka mingapi? Sio hata kukwambia. Amesema alipokuwa kabla hajafikia wokovu anahisi leo asingeonekana vile. Si ndio eh? Jipigie makofi unaonekana hivi leo kwa sababu ni Yesu. Kwa sababu singekuwa na Yesu sasa hivi tayari ungekuanza kuyumba asubuhi kule mahara kule. Si ndio eh? Lakini uko hapa kwa ajili ya kumtukuza Bwana na kumuomba. Mshukuru Bwana katika neema aliyokupa. Lakini salamu zangu ni kidogo tu. Ni Yakobo 1, no Yakobo 2 mstari wa kwanza. Aliyefika asome au nitasoma ili kuokoa muda. Inasema ni kuhusu swala la ubaguzi. Kitabu cha Biblia kinasema, ndugu zangu, mkiwa mnamwamini Bwana Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwabague watu kamwe. Nataka nishow mstari tu. Biblia inatuasa tusibague watu kamwe. Na ukiendelea kusoma hapo inaeleza hivi, utakuta makanisa mengi atakapokuwa amekuja mtu ambaye ni wa kawaida sana, hataonekana kabisa hapa kwamba leo amefika katika hili kanisa. Siongelee hili, naongelea makanisa yalivyo sasa hivi. Lakini atakapokuja mtu anayeitwa Dr. Jackson, kuna jina la utani wananitania mimi naitwa Comrade. Akija Comrade kwenye kanisa la kwanza, kanisa kwa mara ya kwanza, nitapewa kiti, nitakaa pale, watanipeti kwa neno. Akitoka mtumishi asitoke nje, tumsikie anatoka wapi, kisa amekuja na gari, kisa amevaa vizuri. Biblia inatukataza hapa. Tusifanye hivyo kwetu sisi makanisani, majumbani, sisi wote ni viumbe wa Mungu. Kama unafanya hivyo hata nyumbani ukamthamini alionacho, Biblia imekataa. Ukiendelea kusoma hapo itakwambia. Soma hapo tu kama kufika mpaka mstari wa 5 inasema hapa na inakataza mambo. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia kwamba tuache kubaguana. Sisi wote tumeumbwa kutoka kwa hiyo Bwana Mungu, sisi wote ni watoto wake, sisi wote tuko hivi, na ni vyema kabisa yule ambaye tunamwona kwamba astahili, basi msogeze katika ile sehemu unayofikiri kwamba anastahili ili tuwe naye. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, naomba uendelee. Asanteni sana.
Aliona thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akaanza kumtafuta kona zote mpaka alipompata. Alipoona amefanikiwa, Biblia inasema alimweka begani. Amen. Alimweka mabegani. Akaanza kupiga kelele, si kelele za ugomvi, ni kelele za furaha kwamba amempata kondoo aliyekuwa amepotea. Bwana asifiwe sana. Akaona ni vema apige kelele za furaha. Akaanza kupiga kelele akiwaambia watu, ndugu zangu, furahini pamoja na mimi, maana kondoo ambaye nilimpoteza nimempata. Bwana asifiwe. Na watu wakaungana pamoja naye wakifurahi kwamba kondoo wa ndugu yetu aliyepotea amepatikana. Bwana asifiwe sana. Wakafanya sherehe kubwa. Biblia inasema Ndivyo itakavyokuwa pia furaha mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja tu atakayeamua kumpa Yesu maisha.
Amen.
Bwana asifiwe. Naona hao watu wamekata tamaa, lakini wanalia tu, sema hapana, haiwezekani Dorcas kufa. Akamweka, akamwambia hebu sogeeni. Bwana asifiwe sana. Akamwita Bwana. Alipomuita Bwana, Dorcas akapiga chafya, wakashangilia. Amen. Akasema amerudi. Kumbe alikuwa hajafa. Kumbe yupo, pengine alikuwa amelala tu ati. Kwani mtu akifa anarudiki? Wangapi walishaona mtu amekufa kabisa siku 4 kabisa hayupo, alafu akamuona tena yuko hai? Wangapi? Kwenye hii kanisa hawapo. Kwenye huu umma hakuna. Au mtumishi ulishaona?
Hakuna